Leo tena tumekutanika tena tuweze kujifunza kwa habari ya batiki. Siku ya leo nina vitambaa vyangu unavyoviona hapa vya njano. Hiki ndio kitambaa cha njano, viko vingi, kuna kitambaa hiki, kuna kitambaa hiki kingine kiko pale, kitambaa cha njano. Tunakwenda kutengeneza batiki tie and dye aina ya kufinyanga ambayo imemixiwa rangi aina kuanzia 2, 3 na kuendelea, na itakwenda kuonekana kwa mfumo mwingine wa design nyingine tofauti tofauti, na tutakwenda kuweka yani design nyingine ambayo hatujaizoea. Tutakwenda kuitengeneza siku ya leo, tutakwenda kufurahia somo letu siku ya leo kwa habari ya batiki. Hatua ya kwanza, kitambaa chetu kwanza ni hiki cha njano. Ukishakuwa na kitambaa chako hiki cha njano, baada ya kuwa na kitambaa chako hiki, umeshaandaa vitu vyako tayari, umeshaviandaa kama ni rangi, umeandaa rangi yako. Nina rangi yangu hapa ya papo, rangi yangu hii hapa ninayo, pamoja na rangi ya brown na nyingine ambayo wewe utatamani kuweza kufanyaje, kuweza kuweka, na rangi ya kijani, na rangi ya kijani, rangi ya kijani hizi hapa. Kwa hiyo rangi ziko tatu. Awamu ya kwanza, kabla ya kuwekea huko, cha kwanza kabla ya kuingia kani, kabla ya kufanya chochote, tunaloanisha. Tunaloanisha. Kitambaa chetu ni hichi cha njano, tie and dye aina ya kufinyanga ambayo ina mawingu ya design ya maua ya rangi tofauti tofauti tofauti, na ambayo ndani yake tutagundua kuna kitu ambacho kitakuwepo ambacho baadaye tutakuja kukiona, duara duara zile. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tunaroanisha. Tuna beseni letu hapa lina maji ya baridi, tunaroanisha. Unakiloanisha kitambaa chako, tunaloanisha kitambaa. Baada ya kuloanisha kitambaa chako, kaloana vizuri, unakamua maji, unakamua maji kama tunavyoona, maji ni meupe tu kabisa ya kawaida. Unakamua, unayaondoa tu kabisa, kama unavyokuwa unafua nguo unaanika, unakamua kabisa. Hapa natumia sakafu kama unavyoona, chini kuna carpet kwa hiyo kuweza kunirahisishia, hata meza pia ni nzuri. Baada ya kumaliza, nimeshamaliza tayari kukikamua kitambaa changu. Beseni langu nalisogeza pembeni. Baada ya kulisogeza pembeni, kitambaa changu ndio hiki unachoona kimesha loana. Baada ya hapo, natandika chini kitambaa changu. Natandika chini kitambaa changu vizuri. Natandika chini kitambaa changu vizuri. Na kinyoosha. Na kinyoosha vizuri. Kama ni chini miguu tu hakikisha inakuwa misafi. Naroanisha vizuri. Baada ya kuloanisha, nachukua uzi wangu. Nachukua uzi wangu. Uzi wangu ni huu hapa pamoja na mkasi wangu. Sasa hapa tunakwenda kutengeneza duara zetu. Unakamata namna hii, unavuta. Uzi wetu tunao hapa. Tunakuwa tunafunga namna hii. Tunafunga namna hii. Kama unavyoona. Ungeweza kafunga kwa style kama hii. Mimi kwa sababu hapa center nataka niboreshe na ni yangu. Unakuja sehemu nyingine tena, uzi wako unakuwa haukati. Hakikisha unavuta kwa staili unayopenda wewe mwenyewe. Unaweza tu ukafanya awamu ya kwanza, awamu ya pili, ukamaliza.
Unakamata namna hii. Okay, inakuwa imelowana, inakunjika vizuri. Kwa hiyo navuta malinda namna hii, yakae tu mbalimbali, yasikae karibu karibu. Unafunga namna hii, unaleta uzi wako namna hii, unaendelea na sehemu nyingine, unaacha space. Hii humu kwenye space ndipo ambako tutakunjia mawingu yetu. Mawingu yetu tutakwenda kuyatengeneza. Ya kwanza, ya pili, hata ya tatu sio mbaya. Tunataka hii shape hii.
Sio itakuwa imesave.
Tunaendelea. Moja ndogo.
Hivi kitu serious hiki.
Namna hii. Batiki tie and dye. Jitahidi kukaza kidogo tu. Hii ya kwanza nilianza kidogo mwingi mwingi ili kusudi uzi wa kwanza uweze kukaza, napoenda sehemu zingine usifumuke. Kwa hiyo naendelea. Una uwezo wa kukata, ukakata, ukakata vikabaki vipisi vipisi. Lakini hivi vinaweza kukusaidia uzi huu ukautumia pia baadaye, unaona, au ukakata ukautupa tu, sio mbaya. Kwa hapo tunaendelea kwamba nimeweka hapa, ninakuja na hapa, navuta kwa sababu kitambaa changu kimeloana, kinakunjika vizuri. Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Tutatengeneza batiki yetu ya tie and dye na matokeo yake tutayaona. Kama unavyoona ndugu mpenzi mtazamaji, tunaendelea kutengeneza. Unaacha nafasi tu mbalimbali, unaweza ukazunguka ukazunguka mpaka ukamaliza, na haina fomu. Unaweza ukaenda mpaka kule ukarudi upande ule upande huu, nadi tu kazi. Kitambaa chetu kinakuwa kimeloana, kitambaa chetu kinakuwa kimeloana, alafu kimekamuliwa vizuri. Maji hayawezi kutoka kwa sababu kimeloana. Tunaweka tu kwa mbalimbali, unavuta, unakisogeza, unavuta. Nimesema hizi nyuzi unaweza ukazikata au ukaziacha kama ninavyoziacha. Hata kama uko umenani kule, unaangalia kwamba sehemu gani hapo hivi vya alama au hizi urembo huu umekaa sehemu gani mwingi au sehemu gani ambao umepungua, isiwe tu mwingi sana.
Yeah. Kama unavyoona, unaona huku kidogo imepungua, tunaendelea. Baada ya kufika hivi, kwa sasa vinatosha. Sasa kinachofuata, hatua inayofuata, kwanza nachukua mkasi wangu, nakata huu uzi, then naufunga. Baada ya kufunga tayari nimeshaweka alama hizi. Ina maana hizi sehemu ambazo nimepitisha uzi wangu, uzi ambao umepita humu, rangi haitokamata. Hizi sehemu ambazo kwa wazi ndio rangi itaingia, rangi ambazo nitaziweka ndio rangi itakuwepo. Kwa hiyo wakati huu tunafinyanga, tunavuta mawingu. Haijalishi utaanza huku au hapa, kokote ambako utaanza. Kama na unavyoona mikono yangu, jitahidi kuvuta malinda yako madogo madogo ili nguo yako itoke vizuri, yasiwe makubwa makubwa. Navuta namna hii. Hata kama na kamba yake wewe ivute tu, hakikisha unavuta yanakuwa madogo madogo. Humu tulipofunga rangi itabaki rangi ya kitambaa chetu kama unavyoona. Unavuta tu, unavuta tu kwa namna kama hii unaiona, madogo madogo kama hivi unavyoona.